Inaonekana kwamba Yanga kwa sasa wana mshikamano mkubwa kuliko Simba. Je, mtajiri wa Simba au mwekezaji wa Simba anaweza kupindua meza alichokifanya Yanga bilioni 1 point something kwa Peter Shalulile?
Ishu ya kusema kupindua ama kutumia fedha, klabu zote mbili hizi zinatumia fedha vile vile tu. Tofauti tu ni kwamba hela hiyo ya iliyotumika kwa mchezaji mmoja kwa Yanga, unaweza kukuta Simba imetumika kwa wachezaji wanne. At the end of the day, kila mmoja anachagua jinsi ya kutumia fedha zake. Ishu ya mshikamano, I would agree with you kwamba ndio Yanga wote kwa sasa ni kitu kimoja kwenye uongozi wao, na hata pale ambapo kuna sintofahamu ama hali ya kutokukubaliana kwa viongozi, bado Yanga wana picha ambayo wanaipeleka kwa jamii ni kwamba sisi ni watu wa moja. Simba bado kuna issues nyingi ambazo zinafanyika. Kwa mfano, unaweza kuona jana kuna picha imemuonyesha mchezaji amevaa jezi. Unaweza kuta kuhusu ile jezi ni watu wachache tu wanajua, sio viongozi wote. Sasa hiyo ndio changamoto iliyoko Simba, kwamba hata kutokea mbali wakati mwingine ukiangalia hivi unaona kabisa kwamba bana, hawa watu
Sintofahamu.
kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa sawa. Inawezekana wana struggle kutupa picha kwamba vitu viko sawa, lakini bado kuna vitu vinaonekana haviko sawa sawa kwa kile ambacho tunaweza kukiona tu from afar. Sawa. Kwa hiyo sehemu ambayo pia wakati mwingine kwenye yale maeneo ambayo wanashindana na mpinzani wao wa jadi, mpinzani wao wa jadi anaonekana kuwa ana uongozi ambao uko more stable, kwa sababu, and I can assure you, haimaanishi kwamba Yanga viongozi wao hawana tofauti, wanazo. Na ndio maana ziko tetesi zinasikika kwamba oh, sijui kuna mabadiliko ya katiba ambayo yanataka kufanyika, sijui kuna kiongozi fulani hamtaki makamu, kwa hiyo katiba inabidi ibadilishwe ili makamu wawe wa kuteuliwa. I don't know. Ni vitu vinazungumzwa ambavyo mimi na wewe hatuwezi kuvithibitisha. Lakini wameweza kucontrol uvujaji wa hizo taarifa to the extent kwamba hata leo hii mimi nikisema kwamba kuna kiongozi wa Yanga anataka katiba ibadilike ili asiende na kiongozi mwenzie kwenye uongozi ujao, hamna mtu atakayeniamini. Inawezekana na inside information sahihi kabisa, lakini hamna mtu atakayeniamini kwa sababu ya kile ambacho wanakionyesha kwa jamii. Sawa, ni tofauti na klabu ya Simba ambayo tunasikia sijui kuna mchezaji kama Loemba alikuwa acheze, zinaendelea. Unaweza kuona kwa mfano kuna kundi la waandishi wanaposti picha kwamba oh, klabu ya Simba iko tayari kumsajili mchezaji yoyote. Sawa, unaona kabisa kwamba hii ni kampeni ambayo imelenga kumportray mtu fulani kama mwokozi. Sawa. Sasa unashindwa kuelewa kwamba sawa, watu wanaposti picha kwamba atasajili mchezaji yoyote barani Afrika, lakini kuna misimu mitano hapa ambayo tumekuwa dominated na mpinzani wetu. Hiyo attitude ilikuwa wapi mpaka leo uje kufanya kampeni hizi kwamba eti oh, Simba sijui CECAFA imelipia timu zingine hoteli, lakini Simba amekaa kwenye hoteli yao? I mean, una lengo la kuachieve nini kwenye narrative za bei rahisi kama hizi? Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ambayo iko sasa hivi kwenye uongozi wa hizi timu mbili, kwamba kuna uongozi ambao hata kama wana shida ndani hamtoziona nje, lakini kuna huu uongozi mwingine ambao pamoja na kwamba wanatuambia bwana mipango iko sawa, lakini tukiangalia tu vitu ambavyo vinaendelea haviendani na nyinyi kutuambia kwamba mipango iko sawa.
Tetesi zinasema kwamba kiungo Failasufi Feisal Salum anawindwa na klabu ya Young Africans licha ya Simba kuanza mazungumzo naye. Unaona nafasi ya Feisal kwenda Jangwani au Simba watateke advantage kwa Feisal?
Nadhani Feisal mwenyewe aliwahi kuzungumza kwamba pale Yanga kuna kiongozi ambaye as long as huyo kiongozi yupo, yeye hawezi kusajili. Unakumbuka hiyo kauli?
Engineers alimtaja, naikumbuka, hajaitangua.
Unaikumbuka? Amewahi kuitengua? There you have your answer.
Kwa hiyo maanake Simba waongeze juhudi.
Ya, mimi nadhani Feisal ataendelea kuwa mchezaji wa Azam kwa sababu hizo juhudi za Simba pia sina imani nazo, nikiwa mkweli.
Kwa hiyo
Umeelewa? Mimi sina imani nazo kwa sababu nimeona na narudia tena hii kauli. Majuzi umeona kuna watu walikuwa wanapost picha ya mwekezaji na baadhi ya viongozi, na kwenye caption zao zinaashiria kwamba mwekezaji atamsajili mtu yoyote. Sawa.
anayemtaka.
Lakini wamemkosa Shalulile juzi, na Shalulile ni mtu yoyote. Sasa kama mimi mmeshindwa kuniaminisha kwa Shalulile, kwa nini niwaamini kwa Feisal?
Kwa uwezekano wa Feisal kwenda Simba ni ngumu sana.
Bado ni mdogo. Yaani inawezekana ukasikia maneno ya watu hivi wanazungumza vile, wanazungumza hivi, lakini bado Feisal ni mchezaji wa Azam. There's a remote possibility ndogo sana ya yeye kwenda sehemu nyingine, lakini itabaki kuwa hivyo, nafasi ndogo.
Rumors zinaeleza kwamba baadhi ya wanachama na viongozi wa Simba wanaweza wakaitisha mkutano wa dharura tarehe 2 kuenda kuzungumzia ajenda ya katiba mpya. Kwako taarifa hizi zimekufikia?
Naomba nisizungumzie hiyo issue kwa sababu mimi naamini Simba wakitaka kuitisha mkutano watatoa taarifa. Hawezi kutoa taarifa kisirisiri kama tunakwenda kupigana vita vile. Unajua mkiwa mnapigana vita, sometimes kuna baadhi ya nchi zimewahi kuwa zinaendesha propaganda. Wanawapa taarifa za uongo kwa sababu wanajua zile taarifa za uongo zitasambaa, alafu wao watakuja na vitendo ambavyo ni kinyume na zile taarifa. Sawa. So kama watafanya mkutano, I don't know. Hiyo inabaki kuwa upande wao. Mimi naomba nisizungumze chochote kuhusu hilo.
Jeff, unaiona Simba msimu ujao, unaiona Simba ikiwa wapi licha ya kwamba ina maongezeko mapya sana kwenye kikosi chake?
Watashindana. Of course, walimaliza msimu very strong, walimchallenge Yanga ipasavyo. Nadhani kama wakibaki na asilimia kubwa ya kikosi chao cha last season, wa additions chache za mshambuliaji, baadhi ya viungo, they have a good team. Tungoje kuona nini kitatokea.
Steve Barker ana nafasi gani ndani ya Simba kama kikosi kitashindwa kutoa ubingwa msimu wa 6 mfululizo?
No, it's sio kama unamaanisha kama wapinzani wao watatwaa.
Watataa ubingwa msimu wa 6 mfululizo.
Sasa unajua lazima tu hiyo hali itokee ili tuijadili kwa mazingira iliyotokea, kwa sababu yeye kama kocha hatuwezi kumlaumu kumbebesha lawama zote. Kuna mahali ambako mikono yake imefungwa. Sawa, kwa mfano kama ikitokea klabu haijasajili mshambuliaji mwingine ama haijasajili labda wachezaji ambao wanaweza kuongeza kitu, ubingwa hawatochukua na maisha yataendelea tu. Sasa of course mimi ni muumini wa timu kumpa nafasi kocha ya kuwekeza stability kwenye ile timu. So I believe Steve Barker is the right man for the job. Na mimi natamani Simba, kwa sababu Steve Barker msingi wa mafanikio yake umekuwa ni kukaa kwenye timu kwa muda mrefu.
Content zitawatoa roho hizo content. Zitawatoa roho.
Sasa zitanitoa mimi au zitamtoa huyu?
Unaona wewe unavyokomaa wewe.
Kaa kwema.
Nakupangia wewe usimrekodi huyo. Tafuta namna ya kushirikiana naye huyo ili uende mbali. Utarekodi hata video 800.
Sawa kaka.
Baadaye utaichukia hiyo kazi.
Bana, mambo vipi?
Sawa kaka.
Inakuwaje?
Kwema?
Pia.
Fresh kabisa. Umeona kanuni za TFF kuhusu wanahabari na wachambuzi au
Sijaiona. Tumie. Eh? Bana mdogo wangu, uko poa?
Naam kaka, niko poa bro.
Haina noma.
Fresh.
Ungekuwa na mtu hapo, ingekuwa content nzuri sana hiyo. Walikuwa wanageuza kamera unaleta huku alafu unaendelea. Au basi kwa Haya.
Ngoja nitakutumia. Tuendelee pale pale.
Tuendelee kocha.
Ya, kwa hiyo Steve Barker ni kocha ambaye msingi wa mafanikio kwenye timu alizopita umejengwa kwenye yeye kukaa kwenye timu kwa muda mrefu. Amekaa Stellenbosch miaka 9,